Naitwa Jafari Malema, ni afisa habari wa wakala wa usajili, ufilisi na udhamini RITA. Ni moja kati ya wanafunzi ambao wamepita katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Mimi kama ni mmojawapo kati ya wanafunzi waliohitimu katika Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, kuna mambo mengi sana nimejifunza na nimeona kwangu mimi ni faida, lakini pia kwa jamii kwa ujumla. Mimi na mke wangu Bi Asha Bakari Hamadi tulikuwa darasa moja, mass communication, na tuliweza kufunga ndoa tukiwa hapo hapo chuoni mwaka wa tatu, semista ya pili, na hiyo ilitupa wakati mzuri wa sisi kama wanafunzi aliyakuwa tuko ndani ya ndoa, lakini tuliweza kumudu masomo na tuliweza kufanya vizuri. Lakini vile vile kwa sababu ndoa ni ibada, basi haikuwa na changamoto yoyote ya kutufanya sisi tusisome. Katika vyuo bora, katika vyuo ambavyo unaondoka unajua nini unakwenda kukifanya, Chuo Kikuu cha Waislamu ni chuo bora sana, kwa sababu wengi ambao tumemaliza pale katika mawasiliano ya umma, wengi tupo maeneo mbalimbali, tumeajirika, tupo serikalini, wengine wako katika sekta binafsi. Kwa kweli tunaajirika na tunafanya vizuri katika maeneo ambayo tumekwenda, na kubwa zaidi uadilifu, kwamba tunafundishwa pale uadilifu, tunafundishwa pia kumwogopa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata tunapokuwa tumeajirika, tumekwenda katika maeneo ya ajira, tunakuwa waoga kwa kuhofia Mwenyezi Mungu atakuja kutuuliza juu ya ile dhamana tuliopewa ya kutumikia jamii. Kwa hivyo tunamtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu kwa kuogopa kufanya vitendo ambavyo vitahatarisha ajira ama vitaitia hasara serikali au itaitia hasara mwajiri. Lakini kikubwa nachoweza kuisii jamii ni kwamba hiki chuo cha Waislamu Morogoro kina utofauti kidogo na vyuo vingine. Utofauti wake mkubwa ni kwamba hapa mwanafunzi anaandaliwa katika namna mbili. Kwanza anaandaliwa kiroho, kwa maana kumjua Mwenyezi Mungu, kujua dini yake, lakini pia anapewa na pili anapewa elimu ya mazingira ambayo kwenda kukabiliana sasa na maisha yake wakati anafanya mambo yake ya kimaisha, basi elimu atakayotoka nayo basi itaweza kumsaidia kuweza kuajirika ama kujiajiri yeye mwenyewe. Mathalani mimi kabla sijaajiriwa na serikali na wala sijaajiriwa na sekta binafsi, kama nilivyosema awali, ni kwamba niliweza kujiajiri mimi mwenyewe pale Morogoro. Nilikuwa na ofisi yangu ambayo ilikuwa inajulikana kipindi kile kama Panorama Video Production, na ujuzi huo ni kwamba niliupata katika Chuo Kikuu cha Waislamu kwa kuwa na mimi nilikuwa na jitihada ya kusoma masuala ya radio and TV broadcasting, basi niliweza kutoka pale nikiwa mzuri sana katika masuala hayo. Kwa hivyo nilianzisha ofisi yangu na kweli nilikuwa naendesha maisha yangu mpaka pale nilipokuja kuajiriwa. Tayari nilikuwa nina maisha yangu ambayo yametokana na ujuzi nilioupata katika Chuo Kikuu cha Waislamu. Kwa hivyo Chuo Kikuu cha Waislamu licha kukuandaa wewe kiroho, lakini pia utaweza wewe mwenyewe kumudu maisha yako, kwa sababu utakuwa umepewa elimu ambayo itaweza kukupa wewe kujitegemea badala ya kutegemea kuajiriwa. Hivyo basi nawasii ama naisii jamii ihakikishe kwamba kama una ndugu yako, una mtoto wako na jamaa yako jirani, mwelekeze aende akafanye udahiri Chuo Kikuu cha Waislamu, kwa sababu kitamwezesha kufika mbali kimaisha pia. Katika vyuo bora, katika vyuo ambavyo unaondoka unajua nini unakwenda kukifanya, Chuo Kikuu cha Waislamu ni chuo bora sana. Naamini kabisa kwa kusoma kupitia chuo chetu hiki cha Waislamu Morogoro, basi itakuwa ni sehemu ya mabadiliko katika masuala ya kiuchumi, jamii na kisiasa. Na sisi ambao tuko huku katika sehemu za ajira, basi watakapokuwa wanakuja kwa ajili ya mazoezi yale ya vitendo, kwa maana field, sisi tuko tayari kuwapokea. Tutawapokea, tutawaelekeza namna sisi tulivyopita huko na namna wao wanavyotakiwa wawe. Lakini kikubwa zaidi wanapokwenda MUM, sio kwamba kwa vile chuo cha Waislamu basi utakwenda pale utakuwa unalala unaamka unavyotaka wewe alafu utaperform. No, pale shule haswa unatakiwa ukifika pale usome na ufate yale ambayo yamekupeleka, hasa taaluma. Pale utasoma na ukiwa vizuri utaondoka na vitu viwili. Mimi nimeondoka pale na degree yangu, lakini nimeondoka na taaluma ya dini na nimeondoka na mke. Kwa hiyo nashukuru sana, alhamdulillah.